Naam, karibu sana mtazamaji wa Simba Fans TV popote pale ulipo. Ni tarehe 19 ya mwezi wa 9 2024, siku ambayo wekundu wa Msimbazi Simba wanakwenda kuzindua hamasa kuelekea tarehe 22 ya mchezo wa kombe la shirikisho, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba watakaribisha Ahli Tripoli kutokea pale nchini Libya. Mchezo wa kwanza kama ambavyo tunafahamu, wekundu wa Msimbazi Simba walifanikiwa kuibuka, walitoka sare ya suluhu bin suluhu ya kutokufungana katika mchezo ambao ulipigwa katika dimba la International Stadium pale Tripoli nchini Libya. Na kama unavyoona hamasa wameanza kuwasili katika maeneo haya ya Magomeni Mikumi ili kuhakikisha kwamba wanakwenda pale ambapo msemaji la CAF Ahmed Ali alisema kwamba watakwenda kwa kuzindua tawi Kibaha. Kama unavyoona niko naye Kinyago Tabata hapa kupiga naye, amependeza kweli kweli na rangi zake nyekundu nyeupe. Bana Kinyago, mambo vipi?
Shwari, mambo ni aje?
Uko poa?
Niko vizuri kabisa.
Naona vibe kama lote.
Yaani vibe kama lote tumeanza hapa Magomeni.
Magomeni tunaelekea wapi? Waambie wana Simba.
Tunaelekea Kibaha, tunatumia barabara kubwa ya nani Morogoro Road mwanzo mwisho. Wana Simba wote sogeeni karibu, tuungamane, tunaelekea Kibaha. Kuna tawi kule tunaenda kuzindua, tunaenda kufanya balaa Kibaha. Watanzania wote endeni kufuatia mitandao, bila shaka kabisa tunaenda kuonyesha maajabu pale Kibaha.
Bana Kinyago Tabata, umekata ticket?
Vizuri kabisa, nimekata 20,000. Nimekata 20,000 mapema kabisa.
Umekata 20,000.
Na nimewakatia na wengine.
Wewe umekata. Nimewakata watu 8 VIPC.
Mimi
Mimi mwenyewe nakaa VIPB. Ila nimewakata watu 8 VIPC. Sasa kuna wana Simba ambao bado wako mtaani huko hawajakata tiketi. Nyinyi mmekuja kwenye hamasa na tayari tiketi mmeshakata. Unawaambia nini hao?
Ya jambo la kuambia sisi tunafanya hamasa ni kukumbushana, kwa sababu Watanzania wengi wao wanajisahau. Kwa hiyo tunakumbushana, kateni tiketi, nunueni jezi. Msemaji wetu la CAF amesema wanaume wote tuvae jezi nyekundu siku hiyo, na wanawake wavae nyeupe, watoto wavae jezi za blue.
Wanawake
Kwa hiyo wana Simba, mwekezaji wetu nani bwana Sunderland ameshusha bei ya jezi, kaweka 30,000 toka 45,000.
Na tiketi unapewa
Jinsi gani ameamua kutuheshimisha. Ukinunua tiketi 30,000 unapewa na tiketi 3,000 ya mzunguko. Kwa hiyo tuunge mkono viongozi wetu wa Simba kama hivi. Jamani, kateni tiketi, msisubiri la salama. Ukisubiri la salama tiketi 3,000 utakuja kununua 15,000.
Ah, kweli.
Tiketi 3,000 utanunua 15,000 ukifanya makosa.
Bana Kinyago, Mwarabu kwanza unamwambiaje?
Nani?
Mwarabu unamwambiaje?
Mwarabu anakufa kwanza. Mwarabu na kuhakikishia anakufa mapema. Leo Mwarabu kashafika pale, katanguliza mabodyguard pale, kachukua mabodyguard wa Tanzania kaweka pale airport. Kwa hiyo Terminal 3 kuna mabodyguard. Waandisha wa Tanzania, fuatilieni Terminal 3. Hawa jamaa wameshaingia uoga, wamekodi mabodyguard wameweka pale, wanajiogopa. Ina maana wameshaingia hofu. Sasa tunawaambiaje? Benjamin Mkapa ni tanuri la moto. Wakitumia lango kuu kuingia uwanjani wamekufa. Tunawaua kwenye pichi mapema kabisa. Kama wameshaogopa, wameshakodi mabodyguard wako nao pale, wameshaingia.
Kinyago, mabodyguard umewaonaje Kinyago?
Ingia mtandaoni saizi, ingia. Mabodyguard wako pale.
Wewe umeona mtandaoni?
Nimeona mtandaoni wako wengi mabodyguard. Ina maana wameshaingia hofu. Wanajua wao walichofanyia kule na sisi tutawafanyia hapa. Sisi hapa tunawalipa kwenye pichi. Wana Simba wenzangu, kila mtu mwenye uwezo wa kufanya chochote ili kusudi Simba itoke hapa iende mbele afanye. Mimi hapa nimemtoa mzee wangu kijijini, mzee mtaalamu sana wa mambo haya. Amekuja atakuwepo.
Bana Kinyago, hebu tuambie lolote kuhusiana na mgeni rasmi wa siku husika Yusuf Ali Kagoma.
Na bwana Kagoma, hatari sana. Viongozi wa Simba na washukuru, bila kusahau semaji la CAF, tumemheshimisha Yusuf Kagoma. Kagoma ana kitu sana. Kwa hiyo mechi aliyoonyesha kule, kwanza wote tulishangaa kwamba Kagoma ndo huyu. Na wapongeza wana Simba, viongozi wa Simba kumchukua Kagoma hajafanya makosa. Viongozi wa Simba, mchezaji wote wanaoamua kumchukua ni mchezaji kweli kweli, hafanyaki makosa. Kwa hiyo Mtanzania mwenzetu wamemsajili kwa pesa nyingi, sio milioni 30. Milioni 30 ni pesa ambayo ya kumlipa dada wa kazi, dada msaidizi wa nyumbani, ndio milioni 30. Na maana Yanga si watu wazuri, wanapenda kuwa kipaji cha mtu. Huwezi kumsajili mchezaji mzuri kama Yusuf Kagoma kwa milioni 30. Wakati milioni 30 ni mshahara ambao unaweza kumlipa dada wa kazi wa nyumbani, msaidizi wako.
Kwa hiyo sisi tunamlipa milioni 100 na kuendelea. Na Kagoma hajafanya makosa kuja Simba, aamini atapata malisho bora na malisho mazuri, sio kule upande wa pili. Kwa hiyo viongozi wa Simba nawapongeza kwa hilo, bila shaka nawapongeza wanahamasa wenzangu kwa ujumla, wamewasha moto kama hivi. Tunatoka hapa tunaenda Kibaha, Kibaha pia tutawasha moto bila shaka, na kesho zamu ya Mbagala. Kwa Tanzania kwa ujumla, sogeni karibu, pateni tiketi, nunueni jezi, tukaipeperushe bendera yetu ya Tanzania pale Benjamin Mkapa.
Bwana Kinyago, mimi nisikuchoshe kwa sababu mambo ni mengi kweli kweli, lakini wao wana Simba kama ambavyo unavyoona wapo wengi.
Naam.
Nipo naye mwanangu wa faida. Bwana, mambo vipi? Uko poa? Sana. Mbona umepoa, umeshiba sana au vipi?
Na furaha mpaka kichwa kinauma. Na furaha mpaka moyo inauma.
Moyo unauma kwa furaha.
Yaani na furaha mpaka moyo inauma.
Furaha inatoka wapi?
Kwa matokeo iliyopata juzi na matokeo yanaelekea kwa sasa hivi. Kama nakumbuka ile aliyopiga mtu goli 7. Mwaka anapiga mtu goli 4. Alafu mpira unaisha.
Kwa Mwarabu anakufa.
Yaani sio, yaani akipigwa goli chia goli la 4, nitafuta nitakupa zawadi.
Goli la nne ni kutafuta.
Nitakupa zawadi.
Bwana, watazamaji wanakusikia hapa.
Nakwambiaje? Kama siku hatafuta goli 4 njoo nitafute nitakupa zawadi.
Bwana, mimi nitakutafuta bana. Hiyo ni ahadi ambayo nimeipata hapa kwa mwana Simba. Tuambie jina lako ili nitakapokutafuta nisionekane mbaya.
Mimi kwa majina naitwa Shata Kogata, au andika Ogati JR. Yaani ukishaitwa Ogati JR, tawi yote ya Simba utakaoenda utanipata. Sehemu yote kutoka Simba wanatembea utanikuta. Ukisikia tuenda wapi Simba yote anapotoa utanikuta.
Bwana Ogati, nataka nijue hamasa umeionaje tangu ambapo umefika hapa mpaka sasa?
Yaani hamasa ni kawaida yetu. Sisi ndio maana tunaambia kwamba sisi sio wala supu. Wala supu wanakaa pembeni wasubiri wachinjiwe wale supu. Sisi hamasa ni kawaida yetu, tulikuwa tunapokuwa na jambo letu lazima tuwe na hamasa. Ndio ulivyoona tumeanza jana Karume, leo tumeanzisha wenyewe mpaka siku ya tukio yenyewe.
Hiyo lenyewe Jumapili.
Yes, of course.
Bwana, yes ndio unayo hiyo.
Yaani je, zipo.
Hii sio mpya lakini.
Ninazo zote mpya unazotaka zote naweza kukuonyesha kwenye simu. Ninazo zote.
Unazo zote.
Zote.
Ambaye hajanunua jezi unaambiaje na zimeshuka?
Unakumbuka nilikuahidi Tanga kwamba nikifika mjini nikikuta nitauza nachukua zote. Sasa hivi ninazo zote. Ukitaka na kuonyesha ushahidi ninao.
Bwana, unaambiaje mwana Simba ambaye mpaka sasa hajanunua jezi mpya?
Ndio maana tunatembea jezi. Washauri wachezaji washabiki wa Simba ambao hawajanunua jezi waje kwenye gari ya Sunderland wanunue jezi. Jezi zipo kwa bei rahisi. Sasa hivi jezi zinauzwa 30,000 ambayo sio shida zetu. Wana Simba sisi ni furaha. Ukiona mwenye shida aende Jangwani. Kama Haji Manara alipokuwa na shida akaenda Jangwani. Sisi sio shida zetu. Mwana sasa hivi wamembwaga, hana cha kwenda.
Ngoja kwanza, Kigoma kimenichukua, nataka nikuone leo kitirika hapo. Bwana mtazamaji wa Simba Fans TV, hawa ni wana Simba ambao kwa namna moja ama nyingine wanaendelea kuburudika hapa katika maeneo ya Magomeni Mikumi, sehemu ambayo hamasa inakwenda kuanza siku ya leo kuelekea siku ya Jumapili, siku husika ya mchezo ambapo wekundu wa Msimbazi Simba wanakaribisha.